Serikali wilayani Chunya mkoani Mbeya imepanga kuwafilisi walanguzi na kuwafikisha mikononi mwa sheria watoroshaji wa dhahabu kupitia mikoa ya Tabora, Dar es Salaam na nchi za nje. Mkuu wa wilaya ya Chunya Mhandisi Maryprisca Mahundi amehudhuria mkutano wa wanunuzi wa dhahabu na wamiliki wa mitambo ya kuchenjua dhahabu wilayani humo na kuonya vikali watoroshaji na walanguzi wa dhahabu. Tuungane na mwandishi wetu Ezekiel Kamanga aliyeko wilayani Chunya kwa taarifa zaidi.
Mahundi amesema serikali haitasita kuwachukulia hatua watu watakaobainika kununua dhahabu na kuuza nje ya soko la madini, hivyo kuikosesha serikali mapato.
Dhahabu ya Chunya haitoroshwi. Sasa nikiwa kama mkuu wa wilaya ninafahamu dhahabu ya Chunya bado inatoroshwa na majina ninayo. Sasa nikafikiria kwamba serikali hii ni serikali ya kuona kwamba tunaufikia uchumi wa kati kwa pamoja. Sasa kabla sija kushughulikia wewe unayetorosha dhahabu, sababu utafilisiwa, sheria iko wazi kabisa, tutakufilisi na utaopotea kabisa kwenye hii tasnia ya dhahabu. Kwa hiyo sasa tukasema tukianza kumwadhibu kabla ya kumwelimisha tutakuwa tumemwonea, tutumie hekima. Kwa hiyo hapa tuko leo kwa ajili ya ununuzi wa dhahabu. Dhahabu iko kwenye mapando. Japo swala lako nalifahamu na kijiji cha Sangambi na nalifanyia kazi, haki itatendeka. Kwa sababu eneo la kijiji jamani ni la kijiji, tuelewane. Kwa hiyo hakuna janja janja kwa sasa hivi. Swala lako nalifahamu vizuri sana. Hata jana kikao kijiji kimekaa nafahamu. Kwa hiyo nalishughulikia, ila hapa tusilete hayo mambo ya leseni. Tuongelee kununua dhahabu. Tunaelewana jamani? Ndio maana tumewachukua nyinyi brokers mnaonunulia kule, ili mwisho wa siku nikiona nyinyi mmemaliza mimi niongea kwangu ninaoyafahamu. Ili hapa tupeane miiko. Ili sasa kesho nikikukuta sitakusikiliza tena. Nitahakikisha kwamba sheria ipate mkondo wake, kama ni kufilisiwa ufilisiwe, kama ni kufungwa ukafungwe.
Kwa upande wake, afisa madini mkazi wilaya ya Chunya Godson Kamianda amesema.
Soko letu la madini Chunya kwa kipindi cha miezi mitatu kuanzia tarehe 2 mwezi wa 5 mpaka mwezi Julai, kwa muda wa miezi mitatu tumeshafanya biashara ya madini yenye wingi wa kiasi cha kilogramu 354 100 354.146 ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 31 milioni 132 954,599.5, ambayo kwa katika hiyo tozo za serikali kwa maana ya mrabaa na ada ya ukaguzi, mrabaa alikuwa ni shilingi bilioni 1 milioni 867 977,276.18 na ada ya ukaguzi shilingi 311 milioni 329,546.24. Hizo ndo takwimu za uuzaji wa madini tangu tumefungua soko letu la madini wilayani Chunya.
Nao baadhi ya wanunuzi na wamiliki wa mitambo ya kuchinjua dhahabu wametoa changamoto zao.
Huko awali nyuma, waziri aliwahi kusema kwamba bwana, tutawatolea mapieli, na kweli sasa hivi hilo zoezi limeanza, linatoka pieli. Sasa unachukua coordinates ya eneo husika, ukishachukua coordinates zile unaziingiza, unakuta pako wazi, lakini baadaye unakuta kuna watu kumbe walikuwa nao wamechukua coordinates, wanasema hapa palitakiwa tuweke sisi coordinates. Kwa hiyo hilo nalo linaleta usigano kule vijijini. Kwa hiyo nilitaka nipate elimu sasa kupitia madini pamoja na mkuu wa wilaya anieleze, kwa vile sisi kule niseme kwa binafsi mimi ni mwananchi wa kawaida na shule sijasoma, lakini ukinielekeza hapa sikosei kitu, nafanya vile vile utakavyo nielekeza. Sasa tunafanya hivyo, tunaanza tena kutingwa huko nyuma.
Tusitoroshe mali kwa sababu bei iko juu. Utatorosha mali za nini? Ninachoomba mimi kwa maofisa wangu wa madini, kwa serikali yangu, tuongezee wahudumu wa idara ya madini wale wanaotufungulia kule erosion ni wachache mno. Tunapata changamoto kubwa sana. Unakuta mtu unatoka Sangambi unakaa hapa kwa muda mrefu.
Nilikuwa na maoni kidogo kuhusu masoko mapya hayo.
Hayo ambayo mmeanzisha, tunashukuru kwa hivyo, kwa sababu ni moja ya defense kwa ajili ya wale watu ambao wako mbali kwa ajili ya kutufikia sokoni. Kwa sababu masoko hayo mnayanzisha, nilikuwa na swali moja kuhusiana na bei. Lazima kuna utaratibu mtakuwa mmepanga. Je, mtaelekezea bei kama soko kuu lilivyo la mjini Chunya au yatakuwa huru kwa ajili ya soko? Na kama yataelekezewa bei, ni jinsi gani mtakontrol bei ya soko kubwa la huku na hayo yaliyoko pembeni?
Tunaweza kuwa tunafika pale asubuhi kwa kufanya biashara ya dhahabu, unakuta watumishi wengi wanakuwa hawapo. Tunalazimika kukaa, unakuta labda nani afisa madini anakuwepo, watu wengine wa kusaini sijui askari wanakuwa bado hawapo. Kwa hiyo tunapata shida sana. Tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya uliweke sawa, tunapofika pale tuhudumiwe kirahisi kama sehemu zingine.
Natokea Makongosi Mwaoga. Nataka kuuliza soko la Makongosi linafunguliwa lini na utaratibu utakuweje? Na nikitaka kuuza dhahabu kesho nitauza wapi?
Changamoto tulionayo sisi mabloka, unakuta mtu kwa Festo Mgaya, unakuta wewe unanunua bei ambayo serikali imepanga, ila kuna mwingine ambaye ananunua bei anaizidi mpaka serikali. Wewe ambaye unanunua bei ambayo inaendana na serikali unaonekana unawaibia wateja, kumbe yule ambaye anapanga bei kubwa yeye ndo anaibia serikali. Sasa hiyo bado ni changamoto kwa sisi mabloka, tunaomba serikali mliangalie.
Kule hatuna askari na dhahabu ina hela nyingi sana. Labda unakuta mwingine amekuja na milioni 30 pale kwenye kituo chake, lakini askari hatuna. Mtu anapokuja anaweza akazichukua tu zile hela anaondoka nazo, kwa sababu unapoweka sehemu moja kutania na majambazi wanajua kabisa kwamba pale pana hela. Hasa ulinzi sasa kwa usalama wetu tunaonunua pale ndio inakuwa shughuli.
Hii ni kauli ya mwenyekiti wa wachimbaji mkoa wa Mbeya, Mberema Leonard Manyesha.
Sisi sio sehemu ya utoroshaji, lakini tunapotajwatajwa kwenye eneo la utoroshaji wa dhahabu Chunya linatutia aibu sana, hasa sisi viongozi wa wachimbaji na wilaya nzima. Tungependa kabisa sisi tuwe wa mfano, sio kama wenzetu wanavyoonekana maeneo mengine. Ingawaje Geita inaongoza, Kahama, lakini pia sisi tutaka tuoneshe mfano mzuri. Ninyi wanunuzi mmetokea kwenye uchimbaji, mmefikia ngazi ya ununuzi, lakini pia tungeomba basi na ninyi wachimbaji mjaribu kuwasapoti hao wachimbaji wadogo walioko chini, ili dhahabu tuzinunue kwa wingi na kwenye soko zifike zote, na ionyeshe Chunya tuna mzunguko mkubwa wa fedha. Sasa hivi Alaniwa ametutajia tuna mzunguko mkubwa karibu gramu 500 sijui 54 ambazo zimepatikana. Hizi kwa kweli tukikusanya zote tuna uwezo wa kuongoza kitaifa. Chunya dhahabu tunayo, tunashukuru sana. Tutaendelea kumtii mkuu wetu wa wilaya, atatuhamasisha. Na tungeomba kitu kingine kwamba vikao kama hivi ndio vikao ambavyo sisi vinatujenga na kutufanya tuwe pamoja, tuone mapungufu yetu, wapi tumejikwaa na tufanye nini ili tuwe pamoja.
Kutoka hapa wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga.